Katika taarifa zaidi ni kwamba naarifiwa kwamba mwanariadha wa kutembea Sylvia Jerono alikuwa na azma ya kufuzu mashindano ya Olimpiki nchini Ufaransa kule. Hata hivyo hakuwa na bahati ya kujikatia tiketi ya Paris. Sasa ana malengo mengine. Aliweza kupata fursa na amezungumzia riadha hizo za kutembea.
Sylvia Cherono Kemboi kutoka Uasin Gishu, sub county ya Kapseret. Nimekuwa nikitrain kuanzia kutrain hii race walking tangu 2017. Nilikuwa na train kitambo nikiwa primary. After kumaliza primary watu wakani discourage, akasema hakuna penye race walking inaenda, haifiki mahali. Sasa nikafika high school, sikutembea walk, nikawacha kabisa. Sasa after kumaliza high school nikakuja nikakuwa discouraged, nikaoleka, nikaingia kwa nikaoleka. After kuoleka sasa tukatoka Kapseret huko tukakuja Kaptagat, tukanunua shamba huko mahali panaitwa Bombo. Sasa mzee alikuwa anafanya kazi ya mbao. Sasa kufika hapo tukaona watu wana train Kaptagat, ikanipea moyo, nikasema wacha mimi niende training ya marathon. Kwanza hiyo training ya marathon tukapata coach mwingine alikuwa anaitwa Limo, alikuwa ana train watu wa marathon. Tukatrain wote kidogo kidogo, akasema kuna weekend meeting iko Mumias. Tukaenda huko. Nikasema naenda kukimbia 10,000. Kufika huko nilikuwa nimetrain, nikasema naenda kukimbia 10,000. Kufika huko nikapata program kuna walk. Nikasema hii ilikuwa event yangu, wacha nijaribu nione kama bado naweza.
Shukran kwa kutazama mtazamaji wetu.